Leo umetimia mwaka mmoja tangu kukamatwa kwa kiongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania, CHADEMA, Tundu Antipas Lisu kwa tuhuma za kufanya makosa ya uhaini na uchochezi nchini humo.
No reforms! No reform!
Lisu alikamatwa April 9, 2025 wilayani Mbinga mkoani Ruvuma akiwa katika mikutano ya kisiasa iliyokuwa na kauli mbiu ya No Reforms No Election, akishinikiza serikali kufanya mageuzi katika mifumo ya sheria zinazosimamia uchaguzi nchini humo.
Kuna uchaguzi mkuu mwezi Oktoba na kuna no reform no election. Hayo mambo mawili hayaendi pamoja kwa maoni yangu. No reform no election, Kiswahili chake ni nini? Hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi. Yes. Sio hatutasusia uchaguzi. Hatujazungumza boycott, hatujazungumza non participation. Tunasema hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi. Tusijaribu kutanua lugha kuliko maana yake ya kawaida ilivyo. Hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi.
Baada ya kukamatwa, mwanasiasa huyo alisafirishwa mpaka jijini Dar es Salaam katika gereza la Ukonga, na Aprili 24, yani siku 15 baada ya kukamatwa kwake, kesi yake ilianza kusikilizwa katika mahakama ya Kisutu jijini humo. Haya ni baadhi tu tuliyoyangazia tangu kuanza kwa kesi hiyo hadi ilipofika hivi sasa. Kesi hiyo ilipangwa kusikilizwa kwa njia ya mtandao ili kupunguza msongamano mahakamani, huku ulinzi ukiwa mkali kuhakikisha usalama kwa mtuhumiwa huyo, jambo ambalo lilipingwa vikali na mwanasiasa huyo ambaye ni mbobezi wa masuala ya kisheria. Mnamo Juni 2025, Lisu aliamua kujitetea mwenyewe mahakamani kwa madai ya mawakili wake walikuwa wakizuiwa kuzungumza naye faragha wakiwa gerezani. Agosti 2025, kesi yake ilihamishwa kutoka mahakama ya Kisutu ambayo haina mamlaka ya kusikiliza kesi ya uhaini kwenda mahakama kuu kwa hatua ya usikilizwaji wa kesi hiyo. Katika hatua hii ya usikilizwaji wa kesi hiyo yaliwasilishwa mapingamizi mengi, lakini mambo mawili makubwa yaliyoleta mjadala mkubwa katika kesi hii ni ushahidi wa video uliotolewa mahakamani na mashahidi wa siri ambao walitoa ushuhuda wao wakiwa katika vizimba vya boksi. Kwa sasa kesi hii imesimamishwa kusubiri uamuzi wa mahakama ya rufani, na hii ni baada ya upande wa jamhuri kuwasilisha shauri la mapitio kupinga uamuzi wa mahakama kuu uliotupilia mbali notisi ya kuwasilisha ushahidi mpya, jambo ambalo lilipingwa vikali na mtuhumiwa wa kesi hiyo Tundu Antipas Lisu.